Kwame Sports Promotion leo tunatambulisha fight ambayo inafanyika tarehe 17 mwezi huu. Lengo kuu ni kuinua vipaji, kwa sababu vipaji vingi mtaani havionekani, wanaonekana mabondia wale kwa juu tu. Kwa hiyo kama Kwame Sports Promotion tumeamua kutengeneza hizi fight za mtaani. Kauli mbiu yetu, kwa sababu kipindi hichi ujue kipindi cha michezo na mama anapenda michezo kiukweli. Kama alikuwa ananunua ukifunga goli moja kwenye mpira unapata pesa, lakini mimi kwenye hii fight safari hii tumeamua kama Kwame Sports Promotion tumpe zawadi, tuite usiku wa ngumi ya mama. Nahisi itatusaidia na itakuwa tumemtangaza vya kutosha na tutakuwa tumemheshimisha yeye kama mama. Lakini niseme tu nimefurahi sana sana waandishi wa habari wote kutukimbilia kuja kutusikiliza kama Kwame Sports Promotion tunafanya nini. Na kikubwa fight itafanyika tarehe 17 kama nilivyosema. Main card kuna Alidi Manje na Saidi Zungu, mnamuona hapa. Support main card kuna Hassan Ndonga, Tyson wa Bongo, hakuna somjua huyu, yuko na Juma Fundi. Kwa upande wa kina dada kuna Stumai Muki na Dorotea. Kwa hiyo mapambano yako mengi. Viingilio sio vikubwa sana, 10,000 kwa 7,000. Nahisi tumeweka hivi ili watu wengi wavutiwe, waje angalie kitu kizuri ambacho sisi tunakifanya kama Kwame Sports Promotion. Huu ni mwendelezo ambao sio moja sisi kufanya hili jambo. Tumefanya fanya sana kwenye season hii, ni season ya 6 sasa hivi. Lakini naona sasa hivi mwitikio umekuwa mkubwa, hata nyinyi wanahabari leo mmekuja kutukimbilia kuona hichi Kwame nini anafanya. Tunashukuru na mtuendelee kutusupport leo na kesho na siku zote zinavyokuja. Niseme tu sina maneno mengi kwa sababu kwenye fight zangu nashirikiana sana na HB Sadeki pamoja na Hamisi Kumbucha, huyu mwekezaji huyu ambao kamwezesha Kwame bwana fanya ili jambo liende. Lakini wengi kama makampuni yametukimbilia, wamekuja, tumewaona. Kwa kile kidogo walichokuja nacho sisi tunasema ni kikubwa sana kwetu. Waje watusapoti kama alivyotuwezesha HB Sadek kama mlezi, na wengine waje watukimbilie, tujaribu kuokoa vipaji vya mtaani ili mipango iende. Kutakuwa na wadau wengi tu ambao watakuwepo kuitia nguvu hii fight.
Swali la mwisho eh? Una swali?
Kocha, nilikuwa nataka kufahamu pambano ile ambayo mmeliandaa, kuna maeneo mengi ambayo mngeweza kufanya na ikawa labda ina ukubwa zaidi, labda kwa nini mmechagua kufanyia eneo kama hili?
Tumechagua kufanyia hapa ni kwa sababu ya mtaani kama tulivyosema, watoto wa mtaani, vipaji vya mtaani, lakini huko nako tunaelekea, kwa sababu hata leo Kwame natamani hii show sometimes niseme naiweka Coco Beach, lakini huko tunakoelekea katika hizo series zinaendelea, hivyo vitu ndio vitafanyika. Leo unatuona hapa, inawezekana tukawa Coco Beach, siku nyingine unaweza kusikia wako Ubungo Plaza au na sehemu nyingine ambazo zinahitajika kufanyika fight zikawa na muonekano uliokuwa sahihi zaidi. Mkanda amna, ili ni pambano la kirafiki. Na kuhusu kuliseta hilo jambo lote ambalo la main card lisitokee yanayotokea, tumelitengeneza, tumekaa nao chini, tumeongea nao, tumemalizana nao, tumemalizana na kila sehemu, kwa sababu hili tatizo linatokea kwa sababu na inawezekana na kuahidi jambo afu silitimizi. Kwa hawa main card nimelitimiza kila jambo lote, wako tayari. Hata kama wakisema leo wanapigana, labda itokee mtu kapata ajali au anaumwa ghafla, lakini kuhusu kumalizana nao wote nimemalizana nao salama, wako vizuri muda wote, saa yote, pambano wako lazi kucheza.